Naam, karibu mtazamaji wa Ayoma Media. Tuko maeneo ya Tabata Kimanga, tumekuja kufanya uchambuzi na TC. Atueleze tu namna ambavyo anakwenda kuutazama mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Simba Sports atakapokuwa ugenini dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Jamhuri. Taarifa ziko wazi kwamba Simba itakosa baadhi ya nyota wake, lakini kwa upande wa majeruhi tunafahamu Moses Phiri atakosekana, Peter Banda, Enoch Inonga, Jonas Mkude pamoja na Clatous Chota Chama ambaye pia tulishuhudia mchezo dhidi ya mchezo wao wa mwisho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wakishinda dhidi ya Mbeya City, lakini Chama alifanyiwa sub za mapema. Lakini pia watawakosa wachezaji ambao wana kadi tatu za njano, Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté, Joash Onyango pamoja na Pape Ousmane Sakho. Hao ni nyota ambao watakosekana. Kosekana kwa wachezaji ambao wapo katika kikosi cha kwanza cha Simba, nini ambacho Simba inatakiwa ifanye? Nini ambacho kinakwenda kuathiri mfumo mzima wa kocha Robertinho? Au pengine kuna kitu cha ziada tutakishuhudia hapo? Karibu, mimi ni Zaina Mohamed. TC, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Safi, mzima?
Uko vizuri?
Niko poa. Ufaransa mnajiamini nini bana?
Ufaransa bwana ni miongoni mwa nchi ambazo kwenye soka mimi wananipa raha sana. Na labda tu sikuwa na amani sana hasa tulipomkosa Pogba. Kwa pengo katikati pale ilionekana kidogo. Kwa hiyo nahitaji mtu ambaye ana uzoefu wa kuzima na kufanya maamuzi ya mwisho. Yeah.
Ila bado mnatembea vifua mbele na jezi zenu.
Sana sana sana. Mimi hata tulipokosa ubingwa wa dunia, kombe la dunia, bado kesho yake asubuhi nilivaa jezi ya Ufaransa.
Bila shida kabisa.
Bila shaka kabisa.
Sawa, tuende tukautathmini mchezo wa Simba anapokuwa ugenini dhidi ya Dodoma Jiji. Japo mchezo wa kwanza walipata matokeo, lakini kocha Robertinho karata yake ya pili kwenye ligi ya NBC. Unakwenda kuwa mchezo wa namna gani siku ya kesho?
Mashabiki wanasema wanahesabu michezo. Tayari ana matokeo matatu. Ametoka draw na ameshinda. Sina kumbukumbu kama Simba amefungwa akiwa Robertinho. Yes, amefungwa mechi moja. Kwa amefungwa mechi moja, na ameshinda mechi moja, ametoka draw mechi moja. Kwa hiyo bado yupo katikati. Kwenye mchezo wa ligi kuu sasa hivi Simba inakosa wachezaji karibu 9 ambao kwenye kikosi cha kwanza. Na Simba inatakiwa sasa ionyeshe ukubwa wake kama klabu kikubwa ambacho kinashiriki Champions League. Umesajili wachezaji 30, unatakiwa uonyeshe kwamba katika wachezaji 30 nikimpa nafasi moja akikosekana mwingine basi timu iweze kufanya vizuri. Lakini bado tuna mashaka kwa sababu wachezaji 9 mpaka 10 sio wachezaji wachache. Wale ambao wako majeruhi na wale ambao wanakosa kwa sababu ya kadi mbili za njano, wanakosa kwa sababu ya adhabu. Kumkosa Inonga ambaye yuko kwenye injury, kumkosa nani huyu Onyango ambaye kadi zinamfanya asicheze, ni mabeki wa mwisho ambao wao wapo kwenye kikosi cha kwanza. Kwa kumuingiza Watala ambaye bado hajacheza mechi nyingi sana. Kennedy Juma ni miongoni mwa wachezaji ambaye alikuwa anapata nafasi mara moja moja na kuingia na kutoka, lakini kwa Kennedy Juma sina mashaka sana kwa sababu ameonyesha hata kama akikaa bench kwa muda gani, lakini akipata nafasi akicheza anaonyesha kile kiwango ambacho yuko nacho. Watala na Kennedy Juma maana yake pengine tu tunategemea kesho, lakini kama kuna uwezekano pengine hapa kwenye namba 6 kiungo mkabaji labda Kapama, au labda pengine kocha anaweza kumpa nafasi mchezaji wa kimataifa mgeni ambaye ameingia sasa Sawado, kiungo mkabaji. Sawado mimi nimekuwa namfuatilia. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, anatumia vizuri mguu wa kushoto, na mara nyingi mabeki kiungo mkabaji ambaye anatumia mguu wa kushoto ana ofa zaidi ya kitu kingine. Wasiwasi wangu ni kwamba hajacheza kwa muda mrefu. Takwimu zinasema hajacheza mechi za kishindani mwaka mmoja, miezi 12. Lakini kwenye soka hiyo haimaanishi. Tumemwona Mudathiri hajacheza kwa muda mrefu sana, lakini kapata nafasi Yanga, kaonyesha kwamba yeye ni mchezaji na ana uwezo wa kucheza. Kwa kwenye upande wa kiungo mkabaji, pengine kama akicheza Sawado anaweza kaonyesha namna gani ana uwezo. Akimpa nafasi Kapama anaweza kapata nafasi naye ya kuonyesha, ingawaje bado tuna, kwa sababu Kapama hachezi mechi nyingi, na kwa sababu tunaamini anaweza kucheza nafasi zaidi ya moja. Je, akistiki kwenye kiungo mchezaji itakuwaje? Ingawaje Erasto Nyoni ameshapata nafasi, apewa nafasi mchezo wa Mbeya City alitambulishwa, kwa kuna uwezekano Bado Erasto Nyoni ana uwezo mkubwa pia wa kuonyesha na kile ambacho anacho kwa mashabiki wa Simba.
Anakosekana pia Kanouté mbali na Mzamiru. Tunajua shughuli yao wanapokuwa wawili na bato yao kwenye eneo la kiungo. Hayo ambayo umeyataja kama mbadala mwingine wa kocha, unaweza kuofa kitu zaidi ya kile ambacho watu
Wakakuofa. Kama ambavyo alifanya Karata kwenye mechi ya Mbeya City, dakika 33 tu unamtoa Chama unamuingiza Sakho, mashabiki wakaanza kuzomea. Kwenye mpira chochote kinawezekana. Inawezekana mwalimu akataka kutambulisha mfumo wake na kuonyesha kwamba bila Chama inawezekana timu ikachezaje, na kwa sababu yeye anasema ni muumini wa mpira wa kukimbia, mpira wa faster, na Chama anasema yeye anaupozesha mchezo. Sasa tuone, ndivyo ambavyo makocha wageni wakija wanasema. Zona alivyokuja alisema Fili hakai kwenye mchezo wake, kwenye game yake, lakini baada ya kumpa nafasi kwa score goli 2-3, Fili akaingia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo inawezekana hata huyu pia anasema Chama afiti kwenye mfumo wake, lakini akipata nafasi kulingana na wachezaji ambao walikuwa nao, anaweza kujikuta Chama anafiti vizuri. Anamwamini sana Kibu Denis. Kibu Denis kwa mashabiki wa Tanzania wanamjua vizuri, nafasi ambazo kapewa na makocha wengi sana, lakini bado anashindwa kuonyesha thamani yake na uwezo aliokuwa nao kwenye klabu kikubwa kama Simba Sports Club. Kiombo at least kwenye mechi za majaribio huko kascore, lakini tukirudi nyumbani bado pia ana struggle sana. Kwa hiyo pengine kwa mchezaji aliyotoka Kongo Beleke anaweza akaja Beleke akasaidia. Sasa tujui atatumika au kocha bado ataendelea kumpa nafasi azoeane na wengine ili wengine wapate nafasi.
hapo. Kwa Kiombo tumeshuhudia namna ambavyo anapata nafasi. Amecheza dakika 90 mchezo wa mwisho, nafasi zinatengenezwa. Nini ambacho Kiombo anakikosa?
Nahisi bado kujiamini tu kwa mashabiki wa Simba ambao wako nyumbani, hasa anapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani Dar es Salaam kwa Mkapa. Kwa Mkapa kuna vitu vingi sana. Unaweza kuwa mchezaji mzuri sana, lakini ukifikiria nataka kuprove, nataka kuprove, nataka kuonyesha kwamba mimi ni mchezaji, ndio hiyo pale unapata nafasi tatu zote unakosa. Na sifa ya striker, upate nafasi tatu, itumie hata moja. Ukipata nafasi tano, tumia hata mbili. Haiwezekani unapata nafasi tano, hata kupata kupiga mpira golini kwenye mita 8, at least goalkeeper acheze au adake au afanyaje, haupati nafasi hiyo. Kwa mashabiki unakuwa kidogo unawatia mashaka na timu ambayo unaichezea kwamba huyu pengine tumpe nafasi kidogo tukichobakia, baada ya hapo aiage timu.
Safu ya ulinzi ya Simba ni kama imeanza kuruhusu magoli. Takriban mechi 8 inaruhusu goli. Aishi Manula anaondoka kwenye mechi bila clean sheet. Hapo hapo wanakwenda kwenye mchezo mwingine ugenini dhidi ya Dodoma Jiji. Wanakosa wale mabeki ambao wanaingia kwenye kikosi cha kwanza, Onyango pamoja na Inonga. Unaona lile endelezo la Simba kuendelea kupoteza thamani kwenye eneo la ulinzi?
Kuna viashiria vikubwa sana. Kama ni watu wa kubeti wanaweza kusema mechi ya Dodoma Jiji na Simba ni both team to score, kwa sababu una uhakika kwamba lazima mabeki watafanya makosa. Na Aishi Manula kipindi cha karibuni amekuwa anafanya makosa ambayo unasema huyu ni goalkeeper ambaye Tanzania tunamtegemea. Anafanya makosa ambayo hastahili kufanya goalkeeper ambaye tunamtegemea. Anafunga magoli marahisi sana. Anafunga magoli ambayo hautarajii. Na ugonjwa wake ni bado ule ule wa kutoka mita 3, 4, 5 kwenye goli. Nimekuwa nikimshuhudia goalkeeper kama Juma Kaseja. Ni mfupi kuliko Aishi Manula, lakini Juma alikuwa uwezo kumfunga magoli ya mbali, kwa sababu ilikuwa kila anapotoka kwa kupandisha timu yake, kwa sababu timu inakuwa inapanda, goalkeeper anaposogea maana yake unapeleka mashambulizi mbele. Kwa ikitokea umepigwa mpira mrefu, unauruhusu kuupokea nje ya 18 na kurudisha kwa mabeki haraka kuongeza tena mashambulizi. Kama unavyofahamu kwenye mpira 50% ya ushindi wa timu ni goalkeeper anazo. Sasa kama goalkeeper hizo 50% anakupa 25%, timu haiwezi kufanya vizuri. Unaweza ukashinda kwa goli 3-2, unaweza ukashinda kwa goli 2-1, unashinda kwa pressure, unashinda kwa goli 1-0, maana yake chochote kinaweza kutokea. Kama unaongoza dakika 87 kwa goli 1-0, ikitokea dakika 89 wamescore, maana yake ni draw hiyo tena. Kushinda inakuwa probability. Kwa ukuta Bado sijajua wanatakiwa wafanye nini, lakini nafikiri kwa sababu kwa kukosekana wachezaji wengi ambao kwenye kikosi cha kwanza kwenye ukuta wa Simba ambao walishazoeana, labda kutengeneza mfumo ambao na hawa pia watazoeana. Kama ukuta unaparaganyika wa nyuma, namba 2, 3, 4 na 5 na midfielder pia wote ambao walikuwa wanacheza hawapo, 6 na 8, viungo wakabaji, maana hapo lazima ustruggle. Unapo struggle katika defense lazima uta struggle pia katika wing midfielder. Kama leo waliozoea kucheza 11 na 7 ambao ni viungo wa shambulizi na wa kushuka na kupanda hawapo pia. Ndio maana kuta timu ina struggle kupata magoli, lakini timu ina struggle pia kupunguza idadi ya magoli. Simba ndio klabu ambayo inaongoza kwa kufunga magoli mengi mpaka sasa hivi, lakini na yenyewe sasa hivi inaelekea kwenye kufungwa magoli mengi, kuruhusu magoli mengi zaidi.
Kwa hiyo hapo nini pengine kocha aende nacho kwenye mechi ya kesho dhidi ya Dodoma Jiji, kwa sababu pengine Dodoma wakija vizuri wanaweza wakapata lolote katika uwanja wa Jamhuri, kwa sababu ni uwanja ambao hata Simba ashai kutoa sare msimu uliopita pale mchezo wa kwanza.
Uwanja wa Jamhuri ni uwanja mgumu kwa vilabu vyote vikubwa, iwe Simba, iwe Yanga, iwe Azam, kwa sababu ni hauchezei mara kwa mara, si rahisi kuzoea uwanja. Kwa hiyo kama unapata nafasi ya kuchezea mara kwa mara, unapata nafasi ya kuzoea uwanja, na ndio maana wanasema home ground ina advantage, kwa sababu wewe unauchezea, unajua hapa nipige wapi, hapa mpira utadunda wapi, tofauti na uwanja ambao unakuwa ugenini. Kwa Simba mchezo wa kesho, sisemi waingie wa kidefense kwa sababu anahitaji point 3. Kama kocha atatengeneza mfumo wa kupata goli mapema, manake hatawaruhusu Dodoma Jiji kuja kushambulia. Lakini Dodoma Jiji wakiwazoea Simba mpaka dakika 30 Simba hajapata goli, Dodoma hajapata goli, manake kuna chochote kinaweza katokea kipindi cha pili. Ni mchezo ambao pengine unaweza usiwe na magoli mengi, ukafunga goli moja, goli mbili, mpira umeisha. Ukafunga goli moja au ukachomoa, mpira umekwisha. Lakini sio mpira ambao tunaweza tukatarajia kuona kama mpira ambao unachezwa taifa, goli 3 4 zinapatikana. Chochote kinaweza katokea. Kwa namna ambavyo kocha na yeye amewastadi wachezaji wake kwa muda mrefu, hawa ambao wanawakosa, aone namna gani ya kuwatumia waliopo, pengine wanaweza wakapata matokeo na kupunguza idadi ya magoli ya kufungwa.
Ni tathmini hiyo kutoka kwa TC tukizungumzia Simba Sports ambayo inashuka dimbani hapo kesho dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Jamhuri majira ya saa 10 kamili za jioni. Nini ambacho kitakwenda kufanyika wakiwakosa baadhi ya nyota ambao wengi wao wanaingia kwenye kikosi cha kwanza? Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela, lakini nikukumbushe tu kule Dodoma tayari timu ya Ayoma Media iko pale kwa ajili ya kuletea taarifa zote na matukio yote ya mchezo huu.